Nahimiza watu, ukiwa mtu umemtuma afanye kitu, usiwe na mfuatilio, mpige. Kama amelewa, mwelewa amelewa, chukua sheria yako, sababu huyu kijana alikuwa innocent kweli, alikuwa amelewa. Yeye hangemweka kwa frying pan, akamtoa simu na akamkalisha kwa frying pan na akachomeka, alichomeka kila kitu. So si tunasema wache sheria saa hii ichukue mkondo wake. Huyo mwenye anapatikana aliyehusika kwa huyo kijana, sheria ichukue mkondo wake. So hali imekuja, maaskari wamekuja, wametuliza hali, saa hii raia wamenyamaza, but sisi tunataka haki yetu. Tunataka haki ya huyo kijana ipatikane. Tunataka haki ya wanabodaboda na washirika wote wa hii Kimilili ipatikane.
Mimi nimeona mbaya sana kwa kumua rafiki yetu ambaye tulikuwa tunafanya naye kazi hapa. Sasa mimi naomba serikali itusaidie, hata sababu wakubwa wetu wa hapa Kimilili wamedharau sisi watu wa mkokoteni sana, hawakuwa karibu na sisi. Sasa huyu mwenye amekufa ako na watoto. Sasa hii watoto, serikali msipochukua hatua kali, au wachukuliwe hatua kali wawekwe ndani, na tunaomba wakubwa wetu.
Tu si mara ya kwanza kufanyia yeye kazi, anamfanyia kila wakati, anakuja anamtuma, anamletea, lakini kwa sababu ya hiyo safari ya kwanza akapatwa na hiyo kashida ya kupoteza shilingi 50, ndipo sababu akamfanyia hivyo.
Kijana huyo alikuwa aliletee hii kitu ya nini inaitwaje, mchenga hii ya nini, sawdust. Mara ya kwanza akapeleka, mara ya pili sijui akaenda na shilingi 150. Kwa bahati mzuri ama mbaya, akarudi pale akashikwa na akapelekwa akachoma matako. Mimi kama jua kali nimepoteza ile kijana ambaye uende nikikuwa na mzigo angenibebea watu ambao wamehusika. Sasa hivi serikali ichukua hatua kali kabisa.